Shalom, shalom watu wa Mungu, shalom wa Tanzania, shalom. Nimekuja mbeleni tena kwa siku ya leo kutoa ushauri tena kwa kikosi kazi cha Injili au kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile au pia mama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa imani zetu. Biblia imesema kwenye Yakobo 4, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyo katikati yenu? Si umo umo katika tamaa zenu za mwili? Niseme kwamba vita siku zote anayeshinda ni mwenye nguvu. Na Yesu alisema wazi, huwezi ukaingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu ukaiba vitu vyake isipokuwa kwanza umemfunga mwenye nguvu. Sasa ushauri wangu uko hivi. Katika Biblia na katika ulimwengu hakuna kiongozi yeyote awe wa kidini au wa kiimani aliyesimama kushindana na serikali ya mahali popote akabaki salama. Serikali haina dini, serikali haina Mungu, ila watu wake wana dini na watu wake pia wana Mungu. Serikali inachokitaka ni amani, ni amani. Wahubiri wa Injili wahubiri kwa amani, na tukubali tukatae. Leo tunaomba kila mahali, leo tunakesha, leo tunapiga kelele, leo tunaongea kwa sababu ya amani. Kuna nchi zingine ukithubutu tu kuongea chochote, kwanza wewe hukumu yako ni mbaya sana. Sasa amani huwa inalindwa. Mhubiri wa Injili lazima asababishe amani ili watu wake pia nao wahubiria wakae kwa amani. Biblia imesema utukufu juu mbinguni na amani iwe duniani kwa wote walioridhiwa. Huo ndio ujumbe wa kwanza Yesu alipozaliwa ambao malaika walihubiri. Nimewapa mifano ya Gwajima alipogombana Pengo. Nimewapa mifano ya Zumaridi alipomkejeli Magufuli, nini kiliwapata? Nimewapa mfano wa kibiblia kabisa. Nabii Eliya aliyekuwa nabii wa kutisha alijaribu kupambana na mfalme wa Ahabu. Mwisho wa siku mke wake Ahabu aliapa kumkata kichwa. Nabii Eliya alikimbia. Kwa nini anakimbia Nabii Eliya? Serikali huwa itanii. Serikali haiko rohoni, iko mwilini. Lakini Yohana Mbatizaji alikosoa tu jambo la kweli kabisa, la kweli. Kilichompata alikatwa kichwa. Iko mifano mingi kwenye Biblia. Utakumbuka mtumishi wa Mungu Musa alipoua mtu kwa bahati mbaya, akagundua serikali inamtafuta, alikimbia mpaka alipokufa yule Farao. Kwa hiyo na washauri watu wa Mungu, kikosi kazi na watu wengine wote, vita yetu sio juu ya damu na nyama. Vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nachowashauri, rejea kwenye misingi ya Injili, hubiri Injili, kemea kupitia Injili, kemea uovu kupitia Injili. Lakini mambo ya kwa serikali, mmefanyaje? Sijui Rais Samia, sijui rais gani, unafanyaje? Sijui nani, una point mtu waziri mkuu, sijui waziri wa mambo ya ndani, sijui waziri wa nishati, sijui nani. Una point mtu kwa maneno, kwa jina lake. Huu sio ustaarabu. Na hii itawaletea shida sana kikosi kazi msipobadilika kwa hilo. Na nawaambia tena, ubavu wa ninyi kupambana serikali hamna. Hamna. Kwa nachowashauri, mimi naongea kwa moyo safi. Nachowashauri, rudi chini, omba Mungu, muombe Mbarikiwa atoke jela, mshawishi akubali rufaa, au mawakili wamsaidie atoke jela. Omba pia kwa ajili yenu, mkae salama. Amani yenu na nyumba zenu ni muhimu sana. Serikali haina Mungu, serikali ina majeshi, serikali ina sheria, serikali haiongozwi na Biblia, serikali inaongozwa na katiba na sheria zilizotungwa na bunge. Imeruhusu watu tuwe na Mungu, ila yenyewe haina Mungu. Serikali haiamini uchawi, kungali uchawi upo. Kwa hiyo unapotaka kuiendesha serikali kibibilia unakosea, maana yenyewe haijui Biblia. Kwa nachowasihi, inakosea haikosei, ninyi cha kufanya sasa muombe Mungu kwanza Mbarikiwa atoke ndani. Lakini pili, acha vita ya kimwili, acha vita Ya kushambulia watu kwa maneno, kwa maneno, unawataki watu kwa maneno, hii itahatarisha maisha yenu. Kama mtanielewa leo, iko siku mtanikumbuka. Lakini jua jambo moja, kibibilia hakunaga mtu yeyote aliyesimama kupambana na serikali ili awe salama alikimbia. Ili awe salama alikimbia. Na kama hakukimbia aliuawa. Kwa hiyo ukishalijua hilo, Biblia imesema wazi, yeye apendaye kuishi siku nyingi, yeye apendaye kuishi siku nyingi, na auzuie ulimi wake, na auzuie ulimi wake, na auzuie ulimi wake. Biblia imesema wazi kwamba mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi, naye aupendaye atakula matunda yake, atashiba matunda yake. Kwa hiyo angalia hizo ndimi ambazo mnatumia kuongea tu, mnaongea tu. Mimi nawashauri hivi, hubiri neno, hubiri injili ya amani. Mengine Mungu atawasaidia. Amani ya Bwana ikae nanyi. Mkifuata ushauri huu mtakuwa salama. Mkiupuuzia, iko siku moja mtanikumbuka. Mbarikiwe na Yesu.